Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, leo ni siku nyingine tena naungana pamoja nayo katika kipindi bora kabisa, kipindi ambacho nakwenda kwa anwani ya siri ya pete ndani ya jina lako. Kama ilivyo kawaida, zipo pete ambazo wanadamu akizivaa huleta madhara, lakini pia zipo pete ambazo mwanadamu akivaa huleta natija na mafanikio makubwa kiafya pamoja na maisha kwa ujumla. Na ndio maana tukasema kipindi nakwenda kwa anwani ya siri ya pete ndani ya jina lako. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, na akianza kutujuza, je, pete mwanadamu akivaa kwa namna ya madini ya aina yake yanakuwa katika hali ya namna gani, hasa kiafya, lakini pia katika mfumo mzima wa kimaisha. Na sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, leo tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي atupeleka moja kwa moja kipindi ambacho tunakwenda kwa anwani ya siri ya pete ndani ya jina lako. Na leo tutakwenda kuangazia, je, ni kwa namna gani mwanadamu akivaa pete inaweza kumpa natija kiafya katika mwili wake, lakini pia katika maisha yake na katika riziki zake. Kwa namna gani anaweza kutafuta mambo yakawa ni mepesi kupitia namna ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoweka siri kubwa katika madini mbalimbali, na hasa ukivaa katika pete yako. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan الغزالي, tumeona madini mbalimbali katika pete tofauti tofauti, tukaona madini ya yakuti, tukaona madini ya fedha ambayo wakivaa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa namna hali ilivyo.
Yalla yalla, sallallahu alayhi wasallam.
Lakini leo nataka tukatazame ni kwa namna gani mwanadamu anaweza akapata natija iliyokuwa bora kupitia madini tokanayo na topaz, haswa katika suala zima la afya pamoja na maisha yake.
Tayib,
Je, hii topaz hii kwa namna ilivyo ina natija gani katika maisha ya mwanadamu, haswa yakiendana madini haya ya topaz pamoja na jina la mtu husika, lakini pia na pete na kile kichwa chake kikawa kina madini haya ya topaz?
sahih sahih
Vipi ambapo mwanadamu huyu anaweza kunufaika nayo kwa namna moja ama nyingine?
sahih. Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, maadini haya ya topaz ni maadini bora sana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka maadini haya kwa malengo maalum kabisa, ili yaje kuwa ni msaada mkubwa katika afya na maisha ya mwanadamu.
Yallah. Naam. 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 Mwanadamu. Naam.
Allah anatupenda sana sisi waja wake.
Naam.
Kimaarifa tunasema hajarun nafisun yatakawanu min alaluminium wa silicon wal oxygena wa flora, ya kwamba tunapozungumzia maadini haya ya topaz, hili ni jiwe ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelijaalia limejitengeneza jiwe hili kwa matashi yake Allah kutokana na aluminium wa silicon, na ndani yake maadini haya kuna silicon wal oxygena, na kuna oxygen wal fluora, na kuna madini ya fluor biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Silicon, oxygen,
Lakini madini haya kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, wa alwanuhu mukhtalifa minha al-lawnu adh-dhahabiyyu al-mailu ila al-lawni al-burtuqali, lakini na rangi zake ni tofauti tofauti kama unavyoona hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yalla.
Kwa maana ipo topaz ambayo bila shaka rangi yake ni rangi ya dhahabu, yani kama ilivyo dhahabu kama unavyoiona hii.
Naam.
Hii ni topaz yenye asili ya rangi ya dhahabu.
Dhahabu.
Allah ameumba hii kwa malengo maalum kwa ajili ya msaada kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu.
Lakini kadhalika hii rangi ya dhahabu almailu ila alburtuqali, ambayo inataka kuelekea kidogo kuwa kama vile unavyoiona rangi ya chungwa. Tazama jinsi ilivyo nzuri, namna inavyopendeza.
Vutia.
Hii ndiyo topaz Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa ajili ya faida ya mwanadamu.
Baba. Mwanadamu.
Kwa hiyo tutumie sana maadini haya tuweze kupata neema biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini miongoni mwake kama unavyoona hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, kadhalika ila al-asfari, mailu ila al-asfari, kama unavyoona topaz pia ambayo rangi yake inaelekea kuwa rangi ya manjano.
Yalla. Manjano.
Naona jinsi ilivyo hii.
Naam.
Sasa hii ni mujarab sana kwa ajili ya afya na maisha ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Huyo ndo Mwenyezi Mungu kaumba maadini haya kwa sababu ya neema na faraja kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mwanadamu.
Walwardi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala kama unavyoona hapa al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, Allah ameumba topaz ya rangi ya waridi, lakini wal ahmar, na hii topaz nyekundu hii ni mujarab sana katika afya na maisha ya mwanadamu.
Yalla. Waridi. Naam. Naam.
Nafikiri sasa kwa watu wenye akili sawasawa wanakaa vizuri kabisa kutaka kufuatilia kwa ufasaha wa hali ya juu dhidi ya maadini haya na faida zake, lakini kadhalika na makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka katika maadini haya. Kama hilo halitoshi, kadhalika ipo topaz ambayo Mwenyezi Mungu ameijalia al-azraq, ina rangi ya kijivu kama unavyoiona hii hapa.
Kijivu. Naam.
Hii ndo topaz ya rangi ya kijivu.
Kijivu.
Lakini kadhalika kama jinsi unavyoona kuna topaz ya rangi ya bluu kabisa, yani kama jinsi ambavyo unavyoiona biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Unavyoiona hapa.
Sasa basi, yahtamilu hadha alhajar laysa faqat jamalan basariyan bal fawaidun sihiyatun wa ruhiya. Haya mawe kwa maana maadini haya Allah subhanahu wa ta'ala namna alivyoyajalia, haina maana ya kwamba maadini haya yamebeba uzuri tu kama jinsi unavyoona mazuri, yanapendeza, yanavutia kwa katika macho ya mwanadamu, yanapendeza kuyaona.
Naam. Yanavutia. Yanapendeza. Naam.
Mwenyezi Mungu hakuweka kwa sababu hiyo peke yake, bal kadhalika fawaidun sihiyatun wa ruhiya, bal kadhalika haya mawe, yani maadini haya ya topaz, Allah amejalia yana faida za kiafya na hata faida za kiroho biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tutosha. Kiroho.
Lakini kadhalika taj'aluhu yashtaghilu makanan khasa fi alami aljawahir, na Allah subhanahu wa ta'ala kajalia ya kwamba maadini haya yanashughulika biidhnillah subhanahu wa ta'ala sehemu maalum kabisa inayojishughulisha na taaluma inayokwenda sambamba na maadini tofauti tofauti, hasa aljawahir. Tukizungumza aljawahir, maanake tunazungumza yale mawe ya vito, mawe ya thamani, lakini kadhalika yenye makubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka kwa ajili ya mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Sama.
Sasa nini faida zake? Hapa ndipo nataka niende sasa biidhnillah kuingia katika faida zake, lakini swali litabaki kuwa ni mmoja, ni kwa kila mtu anafaa kutumia topaz kweli?
Zake.
Hapana, sio kila mtu. Lakini yule ambaye anatakiwa kutumia topaz, kwake inatakiwa atumie topaz yenye gramu ngapi? Hilo ni jambo la kwanza.
La kwanza.
Lakini kadhalika ni topaz ya rangi gani?
Gani?
Jambo la pili, inayokwenda sambamba na mwili wake namna ulivyo, lakini kadhalika na kuwa sababu ya kusuluhu mashakili yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndipo penye ilmu na maarifa. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Naam, katika hali za namna hiyo na kwenda sasa kutazama baadhi ya fawaid ad-topaz, hajari topaz, kwa maana faida za jiwe hili la topaz katika maisha ya mwanadamu.
Mwanadamu.
Moja, taazizul hudui wal istirkha. Jiwe hili kama mwanadamu atavaa maadini haya yakiwa katika pete iliyo katika kidole chake, kama jinsi ambavyo unavyoiona pete hii, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa faida za msingi ni kutengeneza utulivu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Yani mwenye kuvaa maadini haya nafsi inakuwa na utulivu wa hali ya juu.
Utulivu.
Unaona mambo jinsi yalivyo.
Naam.
Hii ndiyo burudani ya mtu kuweza kuyatumia maadini haya, wal istirkha, na kujisikia raha. Unajua kwa nini? Kwa sababu mtu anapovaa maadini ya topaz katika kidole chake, hii ina uwezo wa kufanya taazizi ambayo itakayokwenda kuleta yani taazizi kubwa katika sehemu ya inaitwa asama, kwa maana tezi kiongozi ambayo inapatikana chini ya ubongo, na hivyo kuweza kuzalisha aina ya homoni inaitwa asiratonin. Homoni hii ikizalishwa katika mwili wa huyu mwanadamu itatengeneza kitu kinachoitwa al-istirkha, kujisikia raha, kuondokewa na msongo wa mawazo na kuwa katika hali ambayo ilokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mawazo. Naam.
Na wataalamu wakasema yu'taqadu tubaz, kwa maana imefahamika na kutambulika maadini haya ya topaz yusaidu fi tahdiati alaqli waljismi, yana msaada mkubwa kabisa ya kutuliza akili ya mwanadamu, lakini hata mwili pia kupata utulivu ulio mzuri.
Naam. Topaz. Mwanadamu. Utulivu.
Kwa hiyo yoyote yule ambaye anataka utulivu, basi lau atavaa mkononi mwake pete yenye maadini ya topaz, akili itakuwa salama na mwili utakuwa na utulivu mzuri, kwa mujibu wa taratibu alizoziweka Allah katika maadini haya, ikiwa ni msaada kwa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Topaz. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama hilo halitoshi, kati yumkinu an yakuna mufidan litakhallus min atawaturi walqalaq, lakini kadhalika ina nafasi bora kabisa maadini haya ya topaz kuweza kumnasua mwanadamu kutokana na masala ya mawazo na hata msongo wa mawazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mawazo.
Ndiyo uumbaji wa Allah huu. Allah ametuwekea maadini haya, mimi na wewe al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani na yoyote anayetufuatilia, tuyatumie maadini haya kwa ujuzi, tuyatumie maadini haya kwa maarifa, tuyatumie maadini haya kwa taaluma, ili tuvune yale mazuri yake na faida zake za aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam. Yallah. Naam. Faida mbalimbali.
Jambo la pili, Taazizu tawassuli wattabir, yuqal inna hajara topaz yuazizu min alqudrati ala tawassuli wattabiri biwuduhin, ya kwamba maadini haya ya topaz, lau mtu atavaa pete yenye maadini ya topaz katika kidole chake, hii itatengeneza baina yake na baina ya jamii yake kuwe na mawasiliano mazuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Mazuri wa ta'ala.
Yani mawasiliano yanakuwa mazuri kwa sababu gani? Kwa sababu ndani ya maadini haya kuna mionzi mukhallala inayopenya katika mwili wa mwanadamu na kumtengeneza huyu mwanadamu kuwa ni mtu mwenye mandhar na muonekano bora na mzuri na unaovutia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Vutia.
Swali ni moja, ni topaz ya rangi gani kwa ajili yako na kwa ajili yangu? Ni topaz gramu ngapi inayokufaa wewe pamoja nami? Ni topaz ya rangi gani?
Ya aina gani?
Hapo ndipo penye maarifa ambapo inatakiwa watu wakiyajua hayo, basi neema nyingi zinakwenda kupatikana biidhnillah. Lakini kama hilo halitoshi, wal alaqati alijtimaiya, Watahfizi tawasuli lfaal.
Naam.
Lakini kadhalika mtu akivaa maadini ya topaz katika kidole chake, hii itamtengenezea kuwa ni mtu anakubalika na mahusiano bora baina yake na jamii yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na kutengeneza mahusiano bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jamii.
Hayo ndio maadini ya topaz al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani.
Yalla, napata sasa hapo taswira halisi kwamba kuna baadhi ya watu wanasema mtu fulani akivaa pete ya aina fulani basi huwa anakubalika sana, anaweza kusema chochote akawa anasikika.
Naam,
Kumbe vile ni taaluma imetumika hapo. Sasa huyu mtu anatakiwa avae ya aina fulani tena yenye gramu fulani ambayo itaenda sambamba na jamii iweze kuvutiwa naye,
gani sahih kumkubali sahihi kabisa. Na hapo hakuna jini, hakuna shetani, wala hakuna ushirikina.
wala kibwengo.
Ni maadini namna ya utendaji wake alioujalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa wanadamu, ili ije kuwa ni faida ile kwa wewe mwenyewe.
Utendaji wake.
Tazame topaz inavyopendeza, utakosa kupendeza wewe?
Naam, inavutia. Lazima upendeze.
Utakosa kuvutia wewe?
Yaani mambo unaona ni mazuri kabisa, nayo pia unasikia utulivu, raha ukiitazama.
Lazima uwe na mvuto. Ya salam, ndio mambo jinsi yanavyokuwa.
Naam.
Lakini kadhalika tuazizu libidai watafkiri liijabi, yani mtu akivaa pete yenye maadini haya ya topaz, bila shaka mtu huyu, yani mwili wake, bila shaka atakuwa ni mtu ambaye kwanza anatafakari vizuri.
Naam.
Lakini kadhalika hii ina tabia ya kuvumbua kile kipaji cha mtu huyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Kipaji.
Kipaji cha mtu husika
Maanake yupo mtu anaweza akawa na kipaji lakini hajui anacho.
hajijui kama anacho kipaji fulani, lakini topaz ina uwezo wa kuvumbua kile kipaji cha mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ala. Allahu akbar.
Kwa nini?
Naam.
Yu'taqadu anna hajara topaz, imefahamika jiwe hili, maadini haya ya topaz, yusahimu fi ta'zizi al-ibdai wa tafkiri al-ijabi, ina uwezo wa kutengeneza chachu na hamasa itakayomfanya mtu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuweza kufahamu na kujua vema fani yake ni ipi, kipaji chake ni kipi.
Naam. Naam. Ni kipi?
Yumkinu an yusaida fi tahfizi al-aqli wa ta'zizi al-qudrati ala tafkiri al-mubtakir.
Naam.
Pia anakuwa na mtu ana uwezo wa kufikiria na kubuni mambo yakawa vizuri biidhnillah, kwa sababu akili imetulia, akili ina uwezo katika mazingira kama haya, katika ule utulivu, ana uwezo wa kubuni mambo yenye faida, ana uwezo wa kubuni mambo yenye manfaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam. Utulivu. Yenye natija.
Haya yanapatikana katika maadini ya topaz biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Topaz. Allahu akbar.
Jambo kubwa zaidi ni hili, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa maana tawazinu taqati ruhiya yu'taqadu anna hajara topaz yusaidu fi tahqiqi tawazun baina at-taqati war-ruhaniya yumkinu an yusaida fi tahfizi al-wa'i ar-ruhi wan-numui ar-ruhi, ya kwamba maadini haya ya topaz Allah amejalia yana taqa, yana energy, yana mifumo ya kiumeme ambayo bila shaka ina uwezo wa kutengeneza vizuri mtu kiroho, lakini na ina uwezo wa kumtengeneza mtu kitawazin, kwa maana kimwili, na matendo ambayo kwayo matendo hayo yana nafasi bora ya kumfanya mtu kuyafikia yale anayoyaendea katika mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yallah. Yallah. Salam. Energy. Naam. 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 Mafanikio.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu ameyaweka haya katika maadini ya topaz biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Topaz. Naam.
Sasa basi, fawaidu at-topaz al-usturiya, faida ya maadini ya topaz haswa katika zile taratibu ambazo watu wamezifanyia majaribio mara kwa mara, yakaja haya yafuatayo.
Majaribio.
Hapa nitaenda haraka haraka.
Naam.
Moja, jilbul hudui wassalam. Maadini haya yanamvutia mtu utulivu wa nafsi na hata pale alipokaa kujiona kuwa ni mtu salama sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Salama
Ukitaka kuhisi nafsi yako ina usalama mzuri basi na utulivu wa kutosha, vaa pete yenye maadini ya topaz.
na utulivu. Topaz.
Kwa mujibu wa matirio aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala katika maadini haya, huleta utulivu na mtu kujihisi amani mahala alipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika jilbu tawazuni baina mashairi lhubi walkarahia, Lakini kadhalika maadini haya yana sifa ya kuvuta mapenzi baina ya watu ambao wanatamani wakupende, na hata kama utakuwa katika timu ya watu wanaokuchukia, ukivaa maadini ya topaz basi yana tabia ya kuleta mapenzi.
Naam. Naam. Topaz. Mapenzi.
Hii ni kwa sababu ya ile taka energy ya tawazun ambayo iliyo ndani ya maadini haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Madini haya. Allahu akbar.
Huyo ndo Mwenyezi Mungu kaumba maadini haya likai nantafia, ili tunufaike nayo sisi wana Adam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Adam. Kwa hiyo hapo unaniambia Dr. Saidina Sheikh Sufyan Al-Ghazali, kwa wale ambao wanasumbuka sana mapenzi, wana mimi nikienda mahala nime apply kazi, nikifika pale nitafanya kazi mwezi mmoja, baada ya hapo shughuli imeisha, basi nakuwa tafurani na mfano haya.
Yallah. Naam, habari imekwisha.
Basi kumbe vile wana nafasi bora sasa ya kulitafiti jina lao kwa uzito pamoja na kiwango cha namna gani anaweza kutumia madini haya topaz, hasa akiwa katika mfumo wa pete, ili uweze kunufaika na mapenzi hata wale furaha, utulivu wa nafsi uweze kukita katika mwili wako, katika roho yako, mambo yaweze kuwa katika hali iliyokuwa bora kabisa. Maana yake sasa, kwa wewe ambaye unakaa na mapenzi, topaz inakufaa. Je, kwa gramu gani? Kwa uzito gani? Kwa taratibu zipi? Kwa aina ya rangi ipi ambayo kwako itakufaa? Dr. Saidina Sufyan Al-Ghazali anaendelea kutuchambulia kwa ufasaha uliokuwa bora kabisa. Haya ndo madini bwana, haya ya topaz hayana mchezo.
Maadini haya al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, lau kama mtu atavaa katika kidole chake maadini haya ya topaz, basi yusaidu fil himayati min alkawabis.
Yalla. Naam. Naam. Naam.
Hii ni mujarab sana, ina uwezo wa kumlinda mwanadamu na kumwondolea mandoto mabaya mabaya na kuweweseka weweseka mara kwa mara.
Mabaya mabaya. Naam.
Ikiwa kama mtu ana tatizo hilo la kuwa anaweweseka weweseka sana, madini haya ni mujarab sana, kwa sababu miongoni mwa ile mionzi ambayo inatokana na madini, energy yake, pia mtu mchawi mchawi, hasidi hasidi, mashetani mashetani hawezi kusogea, kwa sababu energy yake ni kali sana na ina madhara kwa viumbe hao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Topaz energy yake ile. Mashetani mashetani haipatani.
Kwa hiyo yule anayeweseka weseka, kama utavaa katika mkono wako au katika kidole chako maadini au pete yenye maadini ya topaz, hata kuweweseka weweseka na mandoto machafu machafu yatakuepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Yatakimbia.
Lakini kadhalika mufidu fi jilbi talii lhasan, lakini kadhalika kama jinsi alivyo maadini haya yanapendeza na kuvutia, nayo pia yana faida kubwa katika kumvutia mtu muonekano bora na ulio mzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Yani ukivaa maadini haya ni raha juu ya raha biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa bora.
Ya topaz. Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika yusaidu fi ta'zizi quwwati sahibihi ala qawli sidqi, na lau kama mtu atavaa katika mkono wake maadini ya topaz, basi bila shaka hata kama uko na mtu ambaye sifa ya mtu huyo ni muongo muongo, wewe hawezi kukuongopea chochote.
Naam.
Yani wewe anakuwa ni mtu ambaye mkweli kwako, kwa wengine ataongopa, lakini akifika kwako lazima awe mkweli.
Kweli
Na hii ni kwa sababu ya taka, kwa maana energy ambayo Mwenyezi Mungu ameweka ndani ya maadini haya ya topaz biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
madini haya.
Lakini kadhalika at-topaz dhu quwwatin jadhibiyatin fi jilbi shariki al-akhar. Lakini maadini haya topaz lau kama mtu atayavaa, mara nyingi sana yana uwezo wa kumvuta, yani yule mpenzi au rafiki ambaye bila shaka amekukimbia.
Naam.
Yani ukiwa na maadini haya na uwezo wa kumrejesha, kwa sababu energy yake iko hivyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina bora.
Naam. Aina yake.
Lakini yaamalu ala tahqiqi zawaj, lakini kwa kuwa ndani yake maadini haya kuna taka, kuna energy ambayo inatengeneza mvuto, lakini kadhalika na kurejesha yale mazuri mazuri, basi kadhalika hata kwa wale wanandoa, kwa maana wachumba wanaotarajia kuoana, basi iwapo kama mtu atavaa pete hii yenye maadini ya topaz, basi ina uwezo wa kusababisha biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuweza kuyafikia malengo ya ndoa biasrai waktin, kwa wakati wa karibu au haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Kuoana. Naam. Topaz. Karibu sana.
Haya ni katika miongoni mwa mambo ambayo yapo katika maadini ya topaz.
Yanafanya ndani topaz.
Lakini yazidu tawasul ma taqati lkaunia. Pamoja na hayo, kwa kuwa kuna taka, kuna energy katika maadini haya, basi energy hii inakuwa na mawasiliano baina ya energy ya mwili wa mwanadamu na energy ya ulimwengu.
Ulimwengu.
Unapaona hapo sasa, tutakuja kuchambua siku moja energy ya ulimwengu ipoje, energy ya mwili ipoje.
Naam. Ya ulimwengu ni ya mwili ipoje?
Kukiwa na alaka baina ya energy hizi mbili, panazaliwa kitu gani kwa mujibu wa ilmu na taaluma biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili watu wajue tunayoyasema sio tunababaisha, tunasema kilicho katika maarifa ya kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mtu gani? Taaluma. Kiilmu.
Lakini atobaz failiyatu fil himayati min alhasad. Lakini kadhalika maadini ya topaz yana nafasi nzuri ya kumlinda mtu kutokana na hasad. Yani kama kuna mtu anakuhusudu sana, anakufanyia husda pale kazini, anakufanyia husda pale nyumbani, ukiwa na pete yenye maadini ya topaz, hii ni mujarab sana, itawafanya hata mabosi waanze kumdharau anayekuletea fitna.
Allahu akbar. Fitna
Wataona kabisa huyu tatizo huyu. Kwa nini? Kwa sababu energy ya pete hii inawafanya mabosi kukuona wewe ni mtu bora na kumuona anaye kudis huyo ndo tatizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
bora.
Tunaomba Allah ajalie kila la kheri na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Nikimalizia, adobaz kwa maana topaz yusaidu fi ta'zizi almawahib, ina msaada mkubwa katika kuibua vipaji biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam, topaz.
Ndo haya maadini ya topaz.
Naam.
Allah ameyaweka maadini haya katika ardhi ili mimi na wewe tuyatafute maadini haya kwa maarifa, tuyajue maadini haya utendaji wake kwa maarifa, lakini kadhalika tuyatumie maadini haya kwa maarifa ili tuvune manfaa aliyoyaweka Allah subhanahu wa ta'ala katika maadini haya.
Naam. Naam. Aywa.
Sasa je, wewe Al-Akhi Hussein bin Diwan na mimi Yusufu Mshindo Diwan, swali ni moja, topazi ambayo utakayovaa wewe ndio ambayo nitakayovaa mimi?
Yalla. Naam.
Majibu hapana. Hii ni sawasawa na vazi tu, yaani hiyo kanzu unayovaa wewe ndio nitakayovaa mimi.
Naam. Hapana.
Kipimo chako, yani namba za kipimo chako na namba za kipimo changu ni namba mbili tofauti kabisa.
Ni tofauti. Kimo chako tofauti.
Ardhan wa tulan, iwe upana au urefu, lazima kutakuwa katika hali za namna hiyo.
Urefu. Allahu akbar.
Sasa hapa anahitaji ilmu na taaluma ili tuweze kujua katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na taaluma. Subhanahu.
Madini ni muhimu sana, lakini yanahitaji ilmu.
Naam.
Usikurupuke kurupuke unavaa tu topazi ambayo hujui kwako katika hali, yani inatakiwa gramu ngapi, lakini rangi gani, kwa sababu unaweza ukaivaa bila kuwa na maalumat ikaleta madhara, yani ikawa na side effect katika hali za namna hiyo.
Ikaharibu.
Kwa hiyo lazima kwanza patanguliwe ilmu, alafu ndipo paje kitendo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi chetu bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya siri ya pete ndani ya jina lako. Nadhani sasa madini haya ya topaz umeyasikia kwa ufasaha wa hali ya juu sana, ikiwa faida zake namna ambavyo inavyoweza kuifanya utulivu wa akili, utulivu wa mwili, lakini pia katika wale ambao watu wana vipaji hawajui vipaji vyao ni vipi, unaweza kutumia madini haya hasa ukiwa umevaa katika pete yako mkononi mwako, basi hasadi zitakimbia, lakini pia ndoto mbaya mbaya, mashetani haya, uchawi, lakini pia zile husda za hapa na pale zote zitakimbia. Lakini pia topazi ina utaratibu wa kuwa inavuta yale yaliyokuwa mazuri mazuri. Unayo mipango ambayo haikamiliki, basi ikiwa jina lako tena sambamba na uzito wa madini haya topaz katika pete yako, basi kila unalolifuata litatiki katika hali ambayo unataka. Lakini pia wale ambao wanasumbuka na mapenzi, leo amekubaliwa, kesho ameachwa, leo akubaliwa, kesho kutwa ameachwa, basi sasa fursa kutumia pete hii ya madini ya topaz ni muhimu sana, kama namna ambavyo unavyoona yanavyopendana na kuvutia, basi nayo utakuwa ni mwenye kuvutia kweli kweli. Vipi unaweza ukakosa fursa hii? Fursa adhimu sana, lakini kubwa maana natakiwa ni kujua, je, wewe unaitwa Hasani, je, unatakiwa uvae pete hii ya topaz ya rangi gani? Je, kwa uzito gani? Hili ndio swali ambalo la msingi sana, watu wengi wanafeli hapa na baadaye wanapata side effect. Maana yake sasa Ile nishati au energy, ule umeme ambao unakuwa umezalishwa katika pete ile inakwenda kuleta madhara, kwa sababu imekataana sambamba na jina pamoja na mwili na gramu uliovaa havikubaliani, maana yake utapata matatizo. Ndio maana mambo haya yanatakiwa uwe na elimu na taaluma ili uweze kufanya mambo katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Haya bwana, ndio madini ya topaz kama unavyoyaona. Kiukweli kabisa, ukipata fursa ya kipekee ukayapata haswa katika pete yako, basi utakuwa umefanikiwa sana. Tumia fursa hii kuweza kutaka kujua na kuweza kuona namna gani unaweza kutumia pete hii yenye madini haya ya topaz ili kufikia katika yale mazuri na mafanikio biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama namna Allah alivyoweka kwa ajili ya wanadamu watumie kwa faida mbalimbali, basi nawe kuwa mmoja katika watu ambao watakaoyatumia madini haya ili kuvuna katika yale mazuri ambayo yaliyosheheni katika pete hii ambayo ina kito kitokanacho na madini ya topaz. Vipi unaweza kukosa? Ni fursa ya kipekee ambayo unaweza kuwasiliana na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali kupitia namba zake unazoziona hapo kwenye screen. Unaweza kumpigia simu kwa WhatsApp namba, lakini pia unaweza kutuma message kwa WhatsApp namba, au unaweza kutuma voice kwa WhatsApp namba moja kwa moja. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Ghazali atakusikiliza, atakushauri na atakupa muongozo wa nini kifanyike ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Lakini pia unaweza kupiga simu hii ya moja kwa moja, namba ya kawaida, ukatuma message ya kawaida, ukajibiwa, ukasikilizwa na ukashauriwa nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Ndugu yangu, fursa ya kutumia madini haya ni bora sana. Usikubali kabisa ukawa unafeli mambo yako wakati njia ambazo zipo Allah ameziweka za kufikia mafanikio zipo, wewe ukakaa umelala, haiwezekani. Tumia fursa sasa kutumia madini haya ya topaz kufikia katika yale mazuri ambayo bila shaka tunataraji kwenda kuona na tunatamani kwenda kuyafikia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka kipindi chako hewani ni Siri ya Pete ndani ya jina lako. Tumia jina lako kufikia katika yale mazuri yaliyomo ndani ya pete biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.